Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mfuatiliaji wa Kismaty TV ambao unaendelea kufuatilia masuala yote ya kiburudani pamoja na ya kijamii ambao tunaendelea kukuhabarisha kupitia Kismaty TV, YouTube pamoja na kule Instagram. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Bukoba imemhukumu Mwalimu Respicious Mutazangira kunyongwa hadi kufa baada ya kumkuta na hatia ya kumpiga na kumuua mwanafunzi Sperius Eradius wa shule ya msingi Kibeta. Mtuhumiwa mwingine ni Eliate ameachiwa huru baada ya kukutwa hana hatia dhidi ya kesi yao namba 56 ya mwaka 2018. Wakili mkuu wa serikali kanda ya Bukoba Mheshimiwa Hashim Ngole alithibitisha pia alipokuwa akiongea na vyombo vya habari leo mapema.
Wa darasa la tano shule ya msingi Kibeta ambaye alifariki tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2018. Katika shauri hili Jamhuri iliita jumla ya mashahidi 9 wakiwemo kaka mkuu na dada mkuu ambao walitoa ushahidi wao, lakini pia walimu, mwalimu mkuu pamoja na mwalimu mkuu msaidizi pamoja na daktari. Lakini pia washtakiwa walipata nafasi ya kujitetea. Mahakama iliyosikiliza shauri hili, baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote mbili, imemuona mshtakiwa wa kwanza, yani Respicious Patrick Mutazangira, kuwa na hatia ya mauaji ya kukusudia, na kwa hiyo basi imemhukumu adhabu ya kunyongwa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.